Fanya usmile.
Nishajua kenye nitavaa.
Nini hiyo?
Hii dera yako. Utanisaidia tuna hii dera yako nivae, niende kwa principal. Nikimalizana na principal, nikurudishie. What?
Tujiangalie, mapenzi yetu yako pabaya leo kuliko jana. Sikio la bubu halisikii kitu. Tuache ukapa nje ofisi ya principal tukijibizana.
Imagine anapatia KADUSKO nguo zake kuvalia.
How can Mr. Odundo do such a thing?
I don't know, but I'm waiting for him to explain to me why he gave a student his clothes to wear.
Mr. Odundo, I have discovered your son, KADUSKO, is in a relationship with Madam Sharon's daughter.
Yes. Ni sadi.
Kijana, how dare you enter my office without knocking?
Cha, kuna mama anataka kunipiga.
Mama?
Mama mweusi ako nyuma yangu. Cha ndio huyu. Mama Kai, pole mama
KADUSKO. KADUSKO, ni mimi unaita mama mweusi? KADUSKO, mimi ni unaita mama mweusi? Hata una adabu. Unaitaje mama mweusi?
I'm sorry Saki, pole mwalimu.
Anji, nakwambia KADUSKO na Chantel waki break up, ndafurahia wewe.
Pia mimi nitafurahia.
Eh? Ah.
Hao wawili lazima wa break up, wapende ama wasipende. And when they do, my chances to seduce KADUSKO to be mine will be very high, very high.
Pia mimi chances zangu za kukatia Chantel hadi aingie box yangu zitakuwa high.
Hapo sasa.
Walai.
We will finally get what our heart desires. Oh, at least I'll have a shoulder to lean on. Oh. Ah, akisi nasikia poa.
Ai, unasikia poa?
Eh, nasikia poa.
Mimi nasikia ukojoa.
Unasikia kojoa?
Eh, nasikia ukojoa. But before sijaenda ukojoa, I want to thank you for coming up with that plan ya prevent KADUSKO na Chantel from interfering with Madam Sharon na Mr. Odundo's wedding. Thank you, Angie.
No need to thank me. You also played your part very well. If it was not for you to convince KADUSKO to kidnap Mr. Odundo and wear his clothes, Chantel and KADUSKO awangeingia kwa shida. So, congratulations, Jonte, you did a good job.
Asante sana Angie, asante sana. Mimi ni master planner. Nikipanga plan lazima iende through. Actually, hiyo plan ya kuingiza KADUSKO na Chantel kwa shida haikuwa fail. Hainge fail.
Ulijuaje?
Ni juu KADUSKO anakuanga amenitrust. In a such a way that nikimwambia afanye kitu, kitu yoyote, lazima atafanya. Lazima atafanya. Lazima atafanya. Lazima.
KADUSKO ni fala.
Eh? Ah, KADUSKO ni duanzi. Kumbe hadi unamjua. Ile kitu na
Chantel.
Chantel.
Mnasmailia nani? Nimesikia kila kitu. Yaani wewe Jonte.
Chantel. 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 Kai, Angie. Nakwambia kama Chantel amesikia kila kitu, lazima ataenda kuambia KADUSKO. Na KADUSKO akijua leo nimembetray, shida. Wala nakwambia hata sijui nitamwambia nini walai. Kai.
Si pole pole.
Wewe ati unaniambia kitu kufanya wewe?
Pole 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 mzae.
Unaniambia kitu ati? Zaidi nani?
Pole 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 daddy, pole ah.
Wewe. Unaniambia kitu kufanya wewe?
Pole pole.
KADUSKO, kichwa chako ni mzuri wewe. Kichwa chako ni mzuri wewe.
Ai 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 ai.
Ha? Acha kunishika. KADUSKO, unawezaje ni kidnap KADUSKO? Alafu unatoa nguo zangu unavaa, angalia venye nimevaa. Eh?
Uko fiti daddy. Ai pole pole.
Niko fiti. Wewe unajua nitakuua wewe.
Ai ai usiniue.
Unataka nikuue wewe, si ndio? Unajua naweza kukuua.
Nimesema pole.
Eh? Sijamaliza kuzaa KADUSKO, naweza zaa tena. Si wewe peke yake ndio ni kijana wangu hapa. Mimi ni baba yako KADUSKO, unataka nikulani? Ha? Nakuongelesha, najiongelesha.
Ai.
Ha? Unajiona mwanaume, si ndio? Unajiona mwanaume, si ndio? Young man. Wewe, hizo pole zako mingi utajiambia.
Ukiwa hospitalini huko. Juu after nimemaliza kudeal na wewe Kadusko, I swear hautaweza kuwa kwa darasa eh.
Si nimesema pole.
Sema pole tena.
Pole tena. Si pole tena.
Sema pole tena. Sema pole tena.
Pole tena. Ah, sasa ni nini sasa?
Sema pole tena.
Si unaniambia niseme pole tena.
Sema pole tena. Wewe usiniambie pole, sawa? Sawa.
Dole basi.
Unaambia nani dule?
Si unaniambia sasa nakwambia pole hutaki pole sana.
Usijaribu kujibizana na mimi wewe kijana, sawa? Hebu tembea uende kwa darasa kwa nguo zangu. Tembea, unataka kulia, unataka kulia nikufanye ulie?
Ai!
Eh? Tembea. Silly. Nini nini?
Who's there? I'm asking, who is there? It's me. It's me. Kwani hauna jina? Wait. Chantel. Chantel, is that you?
Yes, ma'am.
Chantel, ulikuwa unafanya nini nje ukiwa na Kadusko?
Hakuna.
Hakuna Chantel, si ndio? Unaniambia hakuna Chantel. Hakuna. Wacha nitoke hapo nje uniambie vizuri hiyo hakuna. Ndio utaniona wewe. Instead ya wewe ukae class usome, kazi ni kwenda kusimama huko ukuta ukiwa na Kadusko akikushikashika, si ndio Chantel?
Mama kwa ananishika.
Hebu nyamaza. Siwezi kushika ukiwa mdogo na bado ukikuwa mkubwa ushikwashikwe. Nakwambia Chantel, ile vita nitakuonesha wewe, utajua mimi ni mamako. Nitakugonga, utanijua wewe.
Wewe move. Ingia. Stupid. Tembea, toa hizo nguo haraka. Harakisha, toa hizo nguo haraka sana. Harakisha. Hey wewe. Where do you think you're going?
Nilikuwa nimeacha nguo zangu kwa store, nilikuwa nataka kuingia nivae.
Move, move, songa. Move. Madam Shah.
Yes.
Can you please, hebu nipitishie hizo nguo zako kijana. What are you looking at? Huh? Young man, what are you looking at?
Nilikuwa nataka kuona Madam Sharon amevaa nini.
Kadusko, you know I'm not in the mood of joking with you right now. Sawa? Madam Sharon, nibadilishie hizo nguo haraka. We anza kutoa nguo. Haraka.
Yes, come in.
Excuse me, sir.
Otieno, why are you interrupting my busy schedule?
Yes. Teacher, I'm sorry for interrupting you.
Are you not supposed to be in class?
Exactly, I'm supposed to be in class at the moment. But Madam Sharon asked me and Mustafa to go and look for Kadusko and tell him to return Mr. Odundo's clothes. Teacher, while I was in the field looking for Kadusko, I came across this phone here. Nikasema, as a good Christian, what should I do? Should I take it to police station so that I can report and they arrest the person who lost it? I said no. Should I go and sell it so that I can get money to buy ringos and wow wow? I said no.
Should I go and report to principal's office so that I can raise the issue? I said yes, and that's how I brought it here.
Okay. Thank you so much, Otieno. This is recommendable. But this is Mr. Odundo's phone. Umesema umeokota wapi?
From the field.
The field?
Yes, Mwalimu.
What is Mr. Odundo's phone doing in the field?
Teacher, I don't really know, but maybe KADUSKO and Jonte dropped it while they were carrying Mr. Odundo to the class.
Wait. You mean KADUSKO and John carried Mr. Odundo to the class?
Exactly. Mr. Odundo was unconscious. Walimuingisha ndani ya store, wakamfungia hapo ndani. Then KADUSKO came out putting on his clothes.
What? But I met KADUSKO and he told me that Mr. Odundo gave him his clothes to wear.
No way! That's a big lie. Teacher, KADUSKO alimuingisha Mr. Odundo hapo ndani akamfungia akiwa na kinyasa na vest.
So KADUSKO lied to me.
Hey, teacher, huyo kijana anakuanga muongo. Teacher, KADUSKO is a big liar.
It's okay, Otieno. You just go back to class. This issue, I'll sort it out myself.
It's okay.
You are a good boy.
Thank you, thank you, mwalimu.
Niliwaita mkajiona mko na mbio sana, si ndio? Si ndio KADUSKO? Eh? Chantel? Ama mlikuwa mnadhania tutaipatana? Mlikuwa mnadhania tutaipatana? Can the both of you start talking? Ama najiongelesha? Najiongelesha?
Teacher, hapana.
Then, can you start talking? Mlikuwa mnafanya nini nje? Eh?
Madam Sharon.
Yes.
Let's go to Mr. Wanjala's office first, and then tutakuja kudeal na hao baadaye.
What are we going to do in Mr. Wanjala's office?
He wants to talk to the both of us, you and me.
Concerning what?
I don't know. But when I was in Mr. Wanjala's office, you remember I had your clothes on, eh? And he was really, really, he was really upset. And he told me, nikuje nivae nguo zangu, and then mimi na wewe turudi kwa ofisi yake tuongee. So, I don't know.
Ona sasa. Ona shida zenye umeniingiza. Nilikwambia tu vizuri, hiyo idea wewe kuvaa nguo zangu si idea mzuri.
Okay.
Huku nisikiza, hapana, huku nisikiza.
Just calm down, Madam Sharon. Just calm down and listen to me. Let's just go to Mr. Wanjala's office. I promise you, I will do the talking. And I will explain to him everything. Okay? Just calm down. Let's go.
Sawa basi twende.
Let's go.
Na nyinyi wawili, Sijamaliza na nyinyi. Nitarudi.
You know, what I still don't understand is how the both of you, how you found out that Madam Sharon and I are planning to do a wedding, yet we didn't tell you. I still don't understand how you found out. Huh? But one thing that I assure you, the both of you, this plan that you have of stopping our wedding from happening, it won't work. KADUSKO, I'm telling you that point blank, it won't work. So it's high time you start seeing her as your sister, your little sister, okay? Not your girlfriend. So, this thing that is going on between the two of you, that you're working so hard to protect, it must end today. Today, KADUSKO. Leo.